Jina la Bwana libarikiwe. Leo niko tena sehemu nyingine. Bwana amenitumia ujumbe nizungumze na wewe mahali popote ulipo. Nimekuwa mtu wa kuzungumza na wewe sehemu mbalimbali, lakini leo ukiangalia ya mazingira nipo tofauti na jinsi ulivyonizoea. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana leo, ni siku njema, siku ya kumtukuza Mungu. Tumeuona ufalme wa Mungu kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka nizungumze na watumishi wa Mungu waliosimama katika imani, lakini nafika sehemu wanatetereshwa. Sikiliza nikwambie, somo la leo linasema ya kwamba ufalme ulionao wewe ni ufalme imara, hauwezi ukatetemeshwa na kitu chochote. Funika macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uketie mahali pasile palipoinuka. Mungu Baba, najua umenitumia ujumbe ili nizungumze na Watanzania mahali popote walipo. Baba, sema nao, sema na msikilizaji wangu, sema nami Yesu, ili ujumbe ulioutuma uweze kufika na ukawajenge kiroho. Amen. Kuna wakati watumishi tunapitia changamoto nyingi. Kuna wakati inafika sehemu tunapitia mambo mengi, lakini ufalme tulio nao ni ufalme imara. Ufalme tulio nao ni ufalme imara. Ufalme wetu hauwezi ukateteleshwa na mbinu zozote za shetani. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye ufalme wake hauwezi ukatetemeshwa, hauwezi ukaangushwa, hauwezi ukajaribiwa kwa kitu chochote. Mtumishi, unapopitia changamoto, unapopitia majaribu, hakikisha huo ufalme wako ni ufalme imara, ngome yako ni ngome imara. Usiwaze wala usitetemeke. Nataka tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 12. Nitasoma mstari wa 28 hadi 29. Neno la Bwana linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumempokea Mungu, ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho. Mstari wa 29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto kuliko mioto mingine ambayo mnaijua. Tukisimama katika imani, tukisimama katika misingi ya imani, ufalme wetu hauwezi ukateteleshwa na mbinu zozote za shetani. Kuna wakati ngome yako inakuwa ngumu, lakini simama katika imani. Jina la Bwana libarikiwe. Ufalme wetu, ufalme katika ngome ambazo tumesimama, katika imani ambayo tumesimama, katika Mungu tunayemtumikia, ufalme wake hauwezi ukaangushwa na vitu vingine. Ufalme wetu ni ufalme ambao shetani hawezi kutetemesha. Mungu tunayembeba ni Mungu tuliye naye, ni Mungu ambaye hawezi kuangushwa. Simama katika misingi, simama katika neno, mtumikie Mungu. Unapopitia changamoto, unapopitia magumu, unapopitia shida, unapopitia tabu, simama katika ufalme wa Mungu, simama katika misingi ya Mungu, simama katika ufalme wa Mungu. Liite jina la Bwana, liite utukufu wa Bwana, simama kwenye mipango ya Mungu daima katika maisha yako utashinda. Changamoto unazozipitia, magumu unayoyapitia, tabu unazozipitia, majaribu unayoyapitia, ita jina la Bwana. Hakuna jina jingine zaidi jina la Bwana. Kitu kitakachokuvusha katika maisha yako, kitu kitakachokuvusha katika tabu zako, kitu kitakachokuvusha katika shida zako ni jina la Bwana. Ni ngome ambayo ikishazungushwa hakuna mtu atakayekuja kuitetemesha.
Maisha yako ukimpa Yesu, hakuna ufalme mwingine utakao kuja kuangusha. Ngome ukisimika kwa imani, kwa damu ya Yesu, hakuna jina jingine litakalokuja kuondoa ule ufalme. Ita jina la Bwana. Ita jina la Bwana katika shida zako. Ni jina ambalo ni jina dogo sana, lakini lina mambo makubwa. Simama katika utumishi, simama katika misingi ya imani, simama katika huduma ya Mungu, simama katika